Wakati huu hapa naomba nichukue nafasi hii kukaribisha moja kati ya wanadada kutoka Wasafi Media, anaitwa Adela Tilia kutoka kipindi cha Mgahawa. Karibu.
Makofi tafadhali kwa dada Tiria.
Nitaongea nini? Yote ashazungumzwa. All ni all, naomba nikae. Habari za saizi. Hongereni na poleni, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tuko hapa kama familia, lakini tunawashukuru kwa kuwa na sisi. Tunasema ni nyakati ngumu, lakini ni nyakati ambazo zinatupa nafasi ya kutafakari, nafasi ya kujipanga, na hata kwenye vitabu vitakatifu tunaambiwa kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndio kosa. Na tunaamini kwamba ni sehemu ya maisha na ni sehemu pia ya kujifunza. Kama MD alivyozungumza, kazungumza mengi, katutia moyo, lakini mimi naamini kwamba ukiona mzazi fuatilia sana mtoto, anataka mtoto awe bora zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mamlaka husika imetufuatilia na inataka tuwe bora zaidi, na pengine kuna kitu kikubwa zaidi ambacho wanakiona kwetu wanataka tukifikie, lakini hatuwezi kukifikia bila kujua kwamba kuna sehemu ambayo tunakosea. Kwa hiyo tunakiri tumekosea na tunakiri kwamba tunayafanyia kazi yale mapungufu ambayo yapo. Tunajua kuna ambao wamepitia shule, kuna wengine ni vipaji, kujisahau kupo. Lakini kama MD alivyozungumza na wenzangu ambao wametangulia kwamba tunakiri kosa na tunaomba radhi kwa mara nyingine tena. Lakini kikubwa zaidi mimi na timu nzima ya Wasafi ni kwamba tunawaahidi halitajirudia tena, na tunaamini tutakuwa bora zaidi. Ukiona mti wenye matunda unarushiwa mawe, ujue kuna kitu kiko pale kwenye mti. Huwezi ukarushia kwenye mchongoma. Ukiona unarushwa basi unarushwa kwenye embe, ni kwa sababu kuna tunda na tunda. Kwa hiyo kwa Watanzania tunaomba radhi pia. Tumeshambuliwa kama mgahawa, kwamba imetokea kwenye mgahawa. Hata ukimwelewesha mtu inakuwa ni ngumu sana mtu kukuelewa. Lakini naamini kwamba Baba Levo alivyozungumza hapa ameelezea kiundani zaidi kwa wale ambao walikuwa hawaelewi. Watanzania ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii wamepata kujua kiundani kwamba tatizo lilitokea wapi. Na naungana na timu mgahawa kwa changamoto ambazo tumezikuta. Wengine tunaambia jamani, umeingia na gundu Wasafi. Ah, jamani. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo, tumelipokea, tunalifanyia kazi na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa bora zaidi. Na MD alizungumza kwamba sisi ni redio namba 1 Dar es Salaam na Pwani. Tunaamini ndani ya muda mfupi tutakuwa redio namba 1 Tanzania nzima. Yeah. Asanteni sana, tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kuenjoy.
Kizazi.
Kwa hiyo tusizungumze mengi sana. Asanteni sana.
Oh yeah.
Kizazi sana.
Yeah, wanasemaga siku zote kwenye boma maneno ya wazee ndio yanakuwa yanachukuliwa.
Ushindi ni mwingi. Kali hiyo wazehe.
Wazehe. Nimeweka msisitizo.
Kali sana hiyo.
Unajua kuna wazee na wazehe.
Kali hiyo.
Yaani wazehe ni wale ambao watu wenye busara na hekima.
Hapa hapa kabla tujaenda mbali, kwanza tuwaombe radhi pia wazee ambao tumetumia lugha pia mbaya ya wazehe.
Ndio. Ya wazehe.
Kuna wataalamu wa Kiswahili, tuwaombe radhi kwa hilo.
Sawa, haina tatizo. Lakini katika boma tukiwa na wazee wenye busara kama hawa, siku zote boma linakuwa lina faida na linafika katika malengo yake. Kwa tunashukuru kwa maneno yao.
Kizazi sana. Guys, this is Big Sunday Live kila Jumapili kupitia Wasafi TV na Wasafi Media on YouTube. So tunarudi na burudani, maneno mengi yameshaelezewa, umeshaelewa kwa nini timu nzima ya Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV tumekuja Wasafi Village kwa ajili ya kuja kujinoa, kujisuka, kupata training and stuff like that. Tukirudi tunakuwa wenye weledi zaidi. Kwa hivyo tafsiri ya Wasafi Village tayari umeshaipata. Tunakuja na burudani kibao. Stick around. MVP, half man half amazing. Lil Omi, niko na yule girl Rento right here.
Amigel.
The Young King Ray Mshana Pel.
Big Sunday Live.